Huku ikiwa imesalia miezi miwili kabla ya kura za Agosti 9, gharama ya maisha imedhihirika kuwa kati ya maswala ambayo Wakenya wengi wanataka yashughulikiwe haraka na serikali ijayo. Wapiga kura wengi waliohojiwa katika utafiti wa kampuni ya Infotrak wametaka swala hilo kuwepo kwa miundo msingi bora, ukosefu wa ajira, kupatikana kwa maji safi ya kunywa na vita dhidi ya ufisadi yaangaziwe na wagombea urais.
Even in urban areas, what we've seen in the last 2 years, consecutive 2 years, is access to clean water has become a very critical issue. Indeed, in Nairobi, it is one of the top 3 issues of concern.
Utafiti huo uliofanywa kati ya tarehe 23 na tarehe 27 mwezi Mei umeonyesha kuwa Wakenya wengi bado wanalalamikia huduma za afya wanazopata pamoja na gharama ya elimu.
Will we have CBC continuing as it is? Will it be refined? Will we go back to the old system? But indeed, what the data is telling us is the transition from the traditional KCPE system to the new CBC system has caused some sort of discomfort and almost a headache for the stakeholders of the country.
Matokeo ya Infotrak yanaonyesha kuwa hakutakuwa na mshindi wa moja kwa moja wa urais endapo uchaguzi utafanywa sasa, kwani Raila Odinga wa Azimio ana asilimia 42 akifuatwa na Ruto mwenye asilimia 38.
So what this says is they already meet the threshold of having 25% in half of the counties. What none of them is meeting right now is the 50 plus 1.
Idadi kubwa ya watu ambao hawajaamua wa kumpigia kura iko katika kaunti ya Tana River, Kwale, Lamu, Turkana, Samburu, Nakuru, Pokot Magharibi, Narok, Kajiado, Bungoma na Trans Nzoia. David Kagina, K24, Nairobi.